Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tumekutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na BARNABA pamoja na mke wake. Nimetoka kuletea habari ambayo inamhusu Jembe One, mpenzi wa Esma, yakimsifia kwamba hakuna mwanamke Tanzania mwenye roho nzuri kama mpenzi wake ambaye ni Esma. Kwamba Tanzania nzima hakuna mwanamke yeyote mwenye roho nzuri kama ya Esma. Lakini sasa watu wakamwambia kwamba hata mama yako, kwa sababu amesema hakuna mwanamke mwenye roho nzuri kuliko mwanamke wako. Kwa hiyo manake hata mama yako pia ana roho mbaya kuliko Esma. Lakini pia dada zako, shangazi zako ana roho mbaya kuliko Esma. Esma ana roho nzuri kweli kweli. Sasa BARNABA naye pia amekuja na issue nyingine, yeye anakuambia kwamba, anasema kwamba yeye pia kwenye page yake ya Instagram, kwenye story ameweza kuandika ujumbe akimsifia mke wake. Naona sasa hivi watu sasa hivi ni kuamka tu asubuhi na kumsifia mwanamke wako. Mimi nitakuja niseme hakuna mwanamke anayejua kupika vizuri duniani kama mwanamke wangu. Kwa hiyo kila mmoja anaongea la kwake. BARNABA yeye amekuja akasema kwamba mke wangu ni mzuri kuliko wote duniani. Ukibisha wewe ndo mbaya kuliko wote duniani. Mke wangu ndo mwanamke mzuri kuliko yeyote duniani. Yeye anakuambia si wale Wahindi, si wanani mnaonaga si ni wazuri warembo. Yeye anakuambia hawaingii hata kidogo. BARNABA wanamwambia umesharogwa wewe, sio bure. Yaani kwanza tu Tanzania tu, hata yani wanamwambia hata mtani kwao tu ambapo anakaa BARNABA, huyu mwanamke anazidiwa na wanawake wengi, lakini BARNABA anakuambia mwanamke wake ndo mwanamke mzuri kuliko wote duniani. Yeye kamaanisha na kaongea ukweli kabisa kutoka moyoni, kwa sababu unapofikia hatua umeamua kufanya maamuzi ya kuoa mwanamke, basi wewe mwanamke ndo umemwona ni the best kuliko wanawake wengine wote. Lakini pia wewe mwanamke unapofikia hatua na kukubali kwamba mimi nataka niolewe na huyu mwanaume, basi umemwona wewe mwanaume ndo bora kuliko wanaume wengine wote. Yaani mimi hata sishangai kabisa BARNABA akisema hivyo kwamba mwanamke wangu ndo mwanamke mzuri kuliko wanawake wote, ni kwa sababu kamuona ndo mwanamke bora kuliko wanawake wengine wote katika dunia hii. Kwa hiyo akasema kwamba mimi acha niwe na huyu mwanamke. Lakini watu watapinga, wataanza kumtukana, watafanya nini, lakini yeye kaongea kitu ambacho anamaanisha. Alizunguka duniani kote, alizunguka Tanzania kote, duniani labda hata kama kufika duniani kote, lakini Tanzania amezunguka, ameona kwamba mwanamke ambaye anafaa kuwa na mimi basi ni huyu, na akawa amemchukua. Lakini walimwengu watakuja kumbishia. Unasema kwamba huyu akaja sema kwamba uzuri upi unaoongelea kwanza? Eti jamani, tuanzie hapo. Uzuri gani ambao anauzungumzia huyu BARNABA? Yaani mwanamke huyu na anamsifia kwamba ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wote duniani? Hapana. Kila mtu ni mzuri machoni mwa mtu wake. Naombeni muelewe hilo kwanza. Wasema na mdomo wake kama ndizi za Arusha, alafu nasema kwamba ni mwanamke mzuri. Wasema kama wewe unaona kwa macho matatu, ila sisi tunaona kwa macho mawili. Tunasema makeup zinamstiri, ila yupo kwa kawaida sana. Huyu mwanamke hana uzuri wowote. Wasema sema ukweli tu, ila ni lazima usifie kile ulichonacho, lakini kiukweli mkeo ni wa kawaida sana, hana uzuri huo ambao wewe unampatia. Kila mtu ni mzuri kwa mtu wake na kwa nafasi yake. Bwana we, hizo dawa za mama zinamfanya aone mkewe ni piskali tena dunia nzima. Sawa ni pisi, lakini magic hazizidi magic, hazidi magic wengine. Macho yenyewe ni kali mtoto, ni kama vile mtoto wa mbalulu. Halafu mwambie asimfananishe mke wangu na vitu vya kijinga. Nimependa hiyo jamani, mwanaume kusifia chake, usiposifia akitasifiwa na wengine. Yaani yeye amekuja kumsifia public, manake mwanamke anajisikia pia burudani. Yes of course. Kingine kitu ambacho kinakufanya mwanamke wako endelee kukupenda zaidi ni pale ambapo unajitokeza mbele za watu, unaongea kwamba mwanamke wangu ni mzuri, nampenda mwanamke wangu ana shape nzuri, hivyo mwanamke anajisikia vizuri kweli kweli, anakuwa na anajiona kweli napendwa, nimependwa, nimependwa sana. Wasema safi kabisa, mwanaume kujiamini lazima ukisifie chako bana. Wasema kwamba unajipendekeza tu, hata mume wangu ni mzuri kuliko yeye. BARNABA umeanza vituko sasa na wewe naye. Sasa wewe mwanamke na kusimama kabisa mbele za watu na kusifia kwamba ni mwanamke mzuri, au umerogwa ndugu yetu, uko sawa? Wasema the beauty is in the eye of a beholder.
Uzuri upo ndani ya macho ya mtu ambaye anamiliki. Kwa hiyo sisi tunakubali kwa sababu wewe ndio umeongea. Kila mtu anamuona wake ni mzuri. Usiongee sana kaka, chagua maneno ya kuongea, haina haja ya kutuaminisha hivyo. Tumsikilize mke anasemaje kwanza. Kama kweli anayoongea BARNABA ni ya kweli, tutajua. Acha kukufuru mbele za Mungu wewe duniani, dunia nzima wewe unawajua wanawake wa dunia nzima wewe BARNABA, utakutana nacho. Unasema kwamba jamani hawa nao wamekutana kama Juma na Roza, yani wajinga kweli kweli. Wewe naye unataka kutuongea tu maneno mengine tukufuru tu Mwenyezi Mungu. Wasema jibu ni moja tu kwamba mapenzi ni upofu, hivyo tosha. Unarudi lini kanisani kwanza? Tuanzie hapo. Yesu Kristo bado anakupenda. Wasi kwamba wewe, mimi sitaki kuwa mbaya jamani. Safi sana, mwanaume wa kweli lazima asifie mke wake tena hadharani bila kuogopa chochote. Wasa kwani lichi wasema sasa huyo naye ni mwanamke jamani, ana uzuri gani? Hana la kueleweka, sio mrembo wala mzuri, hajui kuvaa, yani yupo yupo tu basi tu liende, lakini hana uzuri wowote kabisa. Na kupinga BARNABA, hata kama utanichukia nichukie tu. Uchelewe kuanza kulia kama kwa Mama Steve. Uzuri wake anaujua mme wake, kwa hiyo sisi wengine hayatuhusu. Wasema ni kweli, lakini huwezi jua uzuri unaoongelea ni upi jamani. Wasema kama kweli unaujua mwenyewe jamani. Kwani kalio analo mpaka msifie ni mwanamke mzuri. BARNABA upo sahihi sana, hata kidini unaruhusiwa mtu kumsifia mke wake, mume wake lazima msifie mkewe bana. Uko sahihi jamaa. Uzuri kauona yeye ambaye alimtongoza akaamua kumuoa, lakini nyie kama mnapinga basi pingeni tu, lakini ukweli ni kwamba yeye ndo kashasema anampenda mwanamke wake na anasema hakuna mwanamke mzuri kama yeye, hakuna mwanamke mzuri kama huyu. Mambo ni hatari. Wanasema kwamba mapenzi ya moto kweli kweli, mapenzi yamepamba moto mpaka vijana wamepagawa kweli kweli. Anyway, acha uendelee kufurahia penzi la kwako, sisi hayatuhusu, ni wewe na mkeo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio gani wewe kutoka hapo chini kwa kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuchekesha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati tunagusa maandishi kwa subscribe button kama unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikishia kabisa kwa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once usimie kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao.